Ah.
Kwani wewe hata kukaa si ulikuwa unakaaga naye?
Eh.
Wewe kukama pia.
Haya hiyo. Alela. Babu una stiki mdomoni, umekula? Mzee Matata. Eh? Babu. Babu utapitiliza. Mzee utapitiliza kweli. Kaiti kufa leo.
Mwigizaji maarufu Mzee Jumanne Shaban Alela ambaye pia ni mwigizaji wa kikundi cha Kashikashi kinachorusha mchezo wao wa kuchekesha, mchezo maarufu ambao nadhani kila mtu anaofahamu. Ni mchezo ambao umeanza kurushwa kipindi sana ama ni muda mrefu kupitia channel ya ITV, kipindi cha Mizengwe kupitia television ya ITV. Jumanne Alela almaarufu kama Mzee Matata amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Juni 16 mwaka 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa tangu siku ya Juni 13 mwaka 2021. Taarifa kuhusiana na kifo chake zimerushwa ama zimesambazwa kupitia mtandao wa Instagram kupitia aliyekuwa mtu wake wa karibu kabisa ambaye pia ni mwigizaji mwenzake Nguli, ambaye anaigiza kupitia vichekesho ama vituko hivyo hivyo vya Mizengwe, ambaye anafahamika kwa jina la Mkwere Original, ambapo amepost picha ya Mzee Matata huku ikisindikizwa na maneno RIP my friend Mzee Matata, akaonyesha emoji za kulia, lakini pia da Mizengwe tumebaki wanne, huku akimaanisha kwamba walokuwa ama kundi lilokuwa linaunda kundi la Kashikashi ambalo lilikuwa linarusha kipindi cha Mizengwe, sasa wamebakia watu wanne tu, na kwa sababu walikuwa watano before. Sasa kufuatia caption hiyo ama kufuatia posti hiyo, kuna watu kadhaa wameonyesha masikitiko yao, huku nikisoma comment ya Bwana Hassan Kazoa ambaye pia ni mwigizaji ama mchekeshaji maarufu. Yeye anasema Allah ampe kauli thabiti mzee wetu. Mwingine aliye comment ni Professor J ambaye anasema da, pumzike kwa amani. Kwa mujibu wa mwigizaji maarufu nchini Madebe Ali, mazishi ya Mzee Matata yatafanyika kesho kwenye makaburi ya Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam. Nikirudia kile alichokisema mwanatasnia mwenzetu Mzee Jumanne Alela ama Mzee Matata katika mabano, mazishi yake yatafanyika kesho saa 7 mchana kwenye makaburi ya Buguruni Malapa. Msiba upo kwa ndugu zake Chamazi kwa Mkongo jijini Dar es Salaam. Hizo ni taarifa kutoka kwa Madebe Lidai. Lakini mbali na hao watu ambao wameendelea kutoa salamu zao za pole, mtu ambaye ama miongoni mwa watu ambao wamesikitisha sana watu ni pamoja na Mkwere ambaye ndiye aliyekuwa mtu wa karibu kabisa wa Mzee Matata. Yeye ameonyesha kuguswa sana na msiba huu, na of course ni haki yake kuguswa kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa mtu wake wa karibu kabisa. Hivyo kwa namna moja ama nyingine msiba huu unaweza ukawa umemgusa sana na umegusa tasnia nzima, lakini especially wale watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi, timu nzima ambayo ilikuwa inaunda Mizengwe, na pia kwa familia nzima ya ITV ambao wao kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa walikuwa ni watu ambao wanafahamiana sana, ukiachilia mbali na ndugu ambao kwa namna moja ama nyingine ama kwa ukuu sana huu msiba umewagusa. Na of course kwa mpenzi wa vituko yeyote atakuwa ameguswa na msiba wa mzee huyu, ukiangalia the way alivyokuwa akichangamka kwenye scene, na pia watu ambao wamewahi ama wamebahatika kukaa karibu naye wanasimulia kwamba Mzee Matata alikuwa mzee fulani hivi, yuko charming, story nyingi tofauti na jina lake lilivyofahamika kama Mzee Matata. Of course unaweza kuona pia kwenye scene zake ni mtu ambaye hakuwa wa kupoa sana, yani alikuwa mtu wa kuamsha, mtu ambaye Anachanganyikana na watu, mtu wa makuzi mengi, yani maneno mengi, utani mwingi. Of course tasnia ya uigizaji ama tasnia imepata pigo kubwa kufuatia kuondokewa na mwigizaji huyu nguli, Mzee Matata. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, lakini pia tutaendelea kutoa update kwa kila hatua ambayo itakuwa inachukuliwa na familia ama msemaji wa familia ama kwa watu wa karibu kabisa wa Mzee Matata, ikiwemo watu ambao ni familia nje ya familia ya damu, lakini ni familia katika kazi, kama taarifa ya awali ambapo tumeipokea kwa Mkwere Original. Pia tutaendelea kuwa karibu na watu hawa ili tuweze kujulisha kila hatua ambayo itakuwa ikiendelea kufuatia taarifa hizi za kifo cha Mzee Matata. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Amina.
Babu, babu utapitiliza. Mzee utapitiliza kweli. Kaiti kufa leo. Oa.
Kwani wewe hata kukaa si ulikuwa unakaaga naye?
Eh.
Wewe kukama pia.
Haya hiyo. Alela. Babu una stiki mdomoni, umekula? Mzee Matata. Eh. Oa.
Kwani wewe hata kukaa si ulikuwa unakaaga naye?
Eh.
Wewe kukama pia.
Haya hiyo. Alela. Babu una stiki mdomoni, umekula? Mzee Matata. Eh.